Ni Jumapili fulani hivi tulivu na Dream Online TV, basi tunahakikisha tunaendelea kukuletea yale yote ambayo yanaendelea kurinima kunako viwanja tofauti tofauti, lakini pia habari zinginezo ambazo tunakuwa tunazo katika dawati letu. Na kunako dawati la sports siku hii hapa ya leo kupitia Dream Online TV na mimi Sports Lady Rehema Kavishe, basi unaambia kwamba nyota wa Simba ambao mikataba yao inaelekea mwishoni ni hawa hapa. Na msikilizaji wangu na mtazamaji wa Dream Online TV, hapo chini kuna sehemu ya kuacha maoni. Utaniambia je, katika listi hii ninayokusogezea wachezaji watano ambao basi mikataba yao ipo ukingoni na mwisho wa msimu huu wao tutawapa mkono wa kwaheri ama waongezewe mikataba. Utanitajia unatamani nani abaki, nani aweze kwenda, na mimi nitasoma maoni yako katika story inayofuata mubashara kabisa. Nikwambie tu hakikisha kwamba umesubscribe. Jinsi gani utaweza kusubscribe na kuwa mwanafamilia wa Dream Online TV? Basi hakikisha unabonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Baada ya hapo basi itakujia kengele. Hakikisha basi na ile kengele unaibonyeza mara moja, na hapo basi utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuzipata taarifa zetu pale tunapoziweka, kwa kuwa utakuwa tayari umekwisha kuturn on your notification, na tunapokuwekea habari zetu utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzitazama. Ni wachezaji hawa wa Simba ambao mikataba yao basi inafika mwishoni msimu huu hapa, ambapo tunajua msimu kunako mwezi Mei unaenda kutamatika, na Agosti basi tutatimua vumbi na msimu mpya. Atakuwa amesalia nani, atakuwa ameongezwa nani? Kazi yako ni moja tu, kukaa karibu na Dream Online TV. Mchezaji wa kwanza kabisa ni yule mchezaji hatari anapokuwa uwanjani, mchezaji ambaye alifanya makubwa sana katika mchezo dhidi ya Galaxy, ambapo basi ilikuwa ni mchezo wa kimataifa, na katika magoli 6 alichangia takribani zaidi ya magoli 3 hivi. Chama Clatous aliweza kuhusika kwa asilimia kubwa. Huyu naye ni mchezaji ambaye ni wa kwanza kabisa nimekusogezea hapa, ambaye mkataba wake upo ukingoni kabisa na utamalizika mwishoni mwa msimu huu hapa wa 2023 2024. Mchezaji wa pili basi ni yule mwenye jezi nambari yake 10 mgongoni, namzungumzia Saido Ntibazonkiza. Huyu naye ni mchezaji wa kigeni, lakini naye mkataba wake pia unaelekea ukingoni. Ni mchezaji ambaye alipata kutua ndani ya Simba Sports Club akisaini kandarasi ya miaka 2 akitokea Geita Gold, na mkataba wake unaenda kuisha mwishoni mwa msimu huu. Vipi? Abaki ndani ya Simba Sports Club ama aende? Wewe shabiki wa Simba lakini pia mwana sports, una uwezo wa kusema hapo chini kunako comment section, na maoni yako basi ni muhimu sana na ataweza pia kusikilizwa. Lakini mchezaji mwingine huyu ni mzawa, ni beki, sio mwingine bali ni Kennedy Juma. Huyu naye mkataba wake upo ukingoni na unaishia mwishoni mwa msimu huu hapa. Anahesabu tu vijimiezi viwili vitatu hivi aweze kusema mimi mkataba wangu umeisha. Watamuongezea, unataka aongezewe ama vipi? Niambie hapo chini kunako comment section. Pia mchezaji mwingine ni beki ya pili ambaye ni mchezaji anaonekana anacheza dakika 90 kwa mara nyingi sana. Huyu mpaka afanyiwe hesabu, sababu ni kubwa sana. Sio mwingine bali ni Shomari Kapombe, Show Me the Way, babake na Esther. Huyu naye mkataba wake uko kingoni, ni mchezaji wa Simba pia ambaye ameweza kudumu kwa miaka mingi sana akikitumikia kikosi cha Simba Sports Club. Mkataba wake naye basi upo kingoni na anaenda kuumaliza. Vipi? Umri umemwacha, aongezewe? Israel Patrick Mwenda anaiweza nafasi yake ama vipi? Utaniambia pia hapo chini kunako comment section. Mchezaji mwingine ambaye ni naye kwa siku hii hapa ya leo, mchezaji wa tano pia naye ni mzawa, captain wa Simba Sports Club ambaye amehudumu kwa miaka mingi sana akitokea pale Azam FC. Sio mwingine ni Papa John Raphael Bocco, na yeye mkataba wake basi upo ukingoni. Utaniambia mwana Simba hapo chini, lakini pia mdau wa soka. Kwa listi hii hapa ya Clatous Chota Chama, Saido Ntibazonkiza, Kennedy Juma, Shomari Kapombe pamoja na John Raphael Bocco. Vipi? Mikataba yao ndiyo ipo mwishoni kabisa.
Na ndo wanaenda kumaliza. Nani aongezewe? Nani wahakikisha anasalia ndani ya Simba Sports Club? Niambie hapo chini kunako comment section, maoni yako ni kitu cha msingi sana na mimi nitaenda kuyapitia ili basi yaweze kuwafikia wadau. Tunaamini mchango wako ndio kitu kikubwa sana. Naitwa Sports Lady Rehema Kavishe, nikusihi tu kwamba usikae mbali na sisi, kwani tuna habari zingine kadha wa kadha ambazo tunaendelea kusogezea hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Kikubwa cha kuhakikisha basi ni wewe umesubscribe. Ukishare kwa wana utakuwa umetisha kinoma noma, lakini pia ukiacha maoni yako itakuwa inapendeza zaidi. Endelea kutufuatilia. Ni ese tu kukuambia shukrani na shout out kwako wewe ambaye ni mdau wetu wa Dream Online TV. Mpaka wakati mwingine nikwambie kwa heri kwa sasa.